Kwanza kabisa mimi sikusimama kwa sababu ya kueleza, kwa sababu shekhe wetu huyu ameshamaliza maneno yote. Huyu shekhe amemaliza, lakini kukumbusha ni muhimu sana kutokana na wakati wetu wa leo. Wakati wetu wa leo, kutokana na maneno najengea juu ya maneno yake ambayo ni maneno yetu kwa ujumla, ambao watakiwa mashekhe wote wazungumze kama hivi, sio yeye tu anayetoka huku azungumze kama haya. Haya anatakiwa yazungumze mashekhe wote. Kila alipo mtu aangalie watu wake wanaswali hawaswali. Tuna mitaa mbalimbali, tuna vijiji mbalimbali, na sisi ndio viongozi. Kama watu wale hatukuwahimiza kuswali, watakuja wahimizwa na nani? Tuwasubiri watu wa Dar es Salaam waje watuhimizie sisi watu kuswali. Hii ni sahihi? Tuwasubiri watu kutoka mbali waje wahimize watu kuswali, ni sahihi? Shekhe aliyoko pale anafanya kazi gani? Yule wa kijiji na yule wa mtaa wanafanya kazi gani? Na wao tumewapa majoho, ndio mashekhe, ndio viongozi wetu, wanafanya kila kitu, lakini watu wa pale hawajui kuswali, hawajui kusoma. Jukumu hili anabeba nani? Lazima tuambiane ukweli, kwa sababu dini inaharibika, vizazi vinaharibika, lakini tuko viongozi, tunasema sisi ni viongozi. Hebu hapo nyamazeni kidogo, hebu hayo matari hayo wakati mwingine hebu ya nyamazeni, kwa sababu muhimu ni haya. Muhimu ni watu kuswali. Haya madufu haya ni kuchangamsha hadhara, lakini yo muhimu sana ni watu waswali ili wakaokoke. Kwa hiyo haya maswali haya yanatakiwa sasa tuyarudishe kwa viongozi. Haiwezekani sisi viongozi tuko hapa, lakini watu wa Dar es Salaam ndio waje watuongoze sisi kwamba watu hawaswali. Madrasa zipo zinafanya kazi gani? Tunasomesha watoto hawafundishwi kuswali. Mitaa hii ukienda hakuna kuswali, na pengine ukipeleka mwalimu hapo, shekhe huyo atakataa kupelekwa mwalimu hapo. Huyo huyo shekhe atakataa, kwa nini mwalimu umekuja hapa? Umeletwa hapa kufanya nini? Yeye mwenyewe yuko pale, watu hawaswali, akiletwa mwalimu mwingine ili asaidie, ndiye atamroga kesho ondoke hapa. Ndio. Sasa tunafanya dini, tunafanya jaka. Tunafanya dini, tunafanya jaka. Hamuogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hamuogopi moto? Huyu mtume twamchezea hapa, halafu sisi yale yote aliyoyasema hatuyafanyi yote haya. Mtaa huo ambao wanacheza viduku wanafanya nini? Ni mtaa wa shekhe huyo. Kwa nini shekhe huyo yeye hawakatazi watu hao? Unamsubiri nani hajakataza? Haja mtume hapa. Na ni wewe sasa. Tunasoma kila siku wal ulama wakufanyaje? Sasa kwa nini hakuna ukataza? Hayo wanafanywa walimu ndio wanaofanya maasi hayo. Lazima tuseme ukweli bwana. Dini inaharibika, watu hawaswali kweli, kama alivyosema huyu bwana mwalimu wetu, shekhe wetu huyu. Ndivyo ilivyo. Ingilikuwa anatuona sisi tunaswali, maneno haya asingesema. Angesemea huko Dar es Salaam alikoona hao wanawake hata Fatiha haijui. Lakini kachukua mfano wa kule akafananiza na huku pia ni hivyo hivyo. Au sio kweli? Sasa hatufanyi dini mashehe. Huo ndio kweli.
Tumechaguliwa viongozi humu, huyu nani, huyu nani, huyu nani, dini tumeiacha, tunafanya mambo mengine. Mtu akipewa mtaa, basi mtaa huo ni mali yake. Hata ukipeleka mwalimu ni kosa. Kwa nini umepeleka mwalimu hapo? Yeye wala haswalishi, wala hasomeshi. Yeye hasomeshi, lakini wewe peleka mwalimu angalau kumsaidia pia ni kosa kubwa sana. Tunataka dini, tunataka moto. Haya ndio yanofanyika mitaa yote, hasa huku, kwa sababu nakujua huku tumepeleka maeneo sehemu nyingi watoto wana walimu angalau wasomeshwe. Wa kwanza kukasirika na kukupeleka BAKWATA kukushtaki ni mwalimu huyo. Akupeleka BAKWATA eti kuna ofisi kule ukashtakiwe. Kwa nini umeleta mwalimu hapa? Kwa nini umeleta mwalimu hajasomesha hapa? Na yeye kakaa, hao watu hasomi, wanawake hawajui nyudhu zao, tohara zao, majosho yao, hawajui kila chochote. Yeye kakaa tu anasubiri mtu afe ajazike basi.
Takbir.
Sasa unasubiri mtu afe ndio mzike? Ndio dini hiyo? Aliyekwambia dini ndio hiyo kuzika watu nani? Nani asiweza kuzika?
Naam.
Mimi nasema kama mzee, halafu mkashtaki sijui wapi. Lakini lazima tuseme ukweli.
Kweli ni kweli.
Hii ndio hali. Ndio hali, miji imekufa. Wanaosomesha hawasomeshi kitakwa. Ni madufu madufu madufu. Ukimuuliza mtoto huyo kuswali hawezi. Madufu ya nini hayo? Kama mtu hawezi kuswali. Maana ya kumsomesha mtu ni kumsomesha aweze kuswali. Maana ya madrasa ni kumsomesha mtu ajue namna gani ndoa itaswihi. Ndio maana ya kusomesha, ndio maana madrasa. Kama madrasa hiyo watu hawajui kuswali, sasa madrasa gani hiyo? Ni madrasa ya nini hiyo? Hakuna hiyo bwana. Murabi ni yule anayewalea watu. Kuna mashekhe wanaitwa murabi. Murabi ni yule anayewalea watu kuwapeleka kwa Mungu kwa vitendo. Wakina musaliki hao. Kivitendo, swali hivi, na ukitangulia mbele wanafunzi wako wako nyuma, swalini hivi. Wewe unasomesha alafu basi unaswali wewe msikitini, wanafunzi wote wanakwenda kucheza viduku huko. Wanavuta mabangi huko. Tutapata wapi watu wa cha Mungu? Hivi mtume akifanya hivyo tungepata dini leo? Lakini alikuwa Bennett na maswahaba. Akaenda msikiti nao mpaka akaleta hadithi mbalimbali, as-salatu imaduddin faman aqamaha wa man tarakaha. Sasa si tuna dini sisi? Kama wewe huswali una dini? Huna dini. Ndio maana yake huna dini. Kwa hiyo jukumu hili ni mashekhe, lazima wao ndio wenye jukumu hili, na kama hawakufanya hivyo matatizo mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wewe umesema mtaa huu ni mali yako, mtaa huu ni mali yako, kufanyaje? Hawa watu ni umeomba wewe? Hawa ni mali yako, umewaumba wewe. Kwa nini waposomeshwa wewe hutaki? Na kusomesha husomeshi. Huu ni msiba mkubwa, inna lillahi. Huu ni msiba. Tusimchezee mtume hapa, twajitia twampenda twampenda, yale yote yanayokuja nayo hatuyafanyi hata moja. Hatuwafundishi wenzetu. Kuna wenzetu hawajui kweli na wanataka wajue dini kweli. Wewe shekhe umekaa hapo wafundishi, hebu waite watu wako mtaa wote, halafu mjaribu kila mmoja. Wewe wajua Fatiha kama alivyosema huyu bwana.
Wewe wajua Fatiha au mimi sijui? Haka hapa leo someshwa. Wewe wajua kuswali au mimi sijui, kwa sababu hiyo Fatiha yenyewe sijui, hayo maji yenyewe ya udhu sijui yatiwaje. Haka hapa tukufundishe maji ya udhu. Kadha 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 kadha. Kuna watu hata majosho yao hawajui. Wengine tangu mpaka leo hajui janaba kitu gani, josho la hedhi nini, josho la wilada nini, mpaka leo watu wengine hawajui habari hizo. Lakini mashehe wapo.
Inna lillahi.
Wanafanya nini mashehe hao? Huu ndio ukweli, lazima tuambiane bwana, ili dini iende, ili dini iende mbele. Tufanye yale ambayo tumeachiwa na mtume kweli, yale yale. Hapo ndio itakuwa tutasalimika mbele za Mwenyezi Mungu. Salama itapatikana kwa hapo. Wasomeshe, halafu mwenyewe hataki basi, lakini somesha msomesha. Akitaka kuswali anajua. Lakini sio nawaacha tu kama mbuzi, lakini halafu baada ya hapo hutaki tena wakasomeshwa na mtu mwingine. Watapata mazongo hao. Asubuhi jicho halioni. Halafu mtu ajisifu, kazi yangu ile, ile kazi yangu ile. Kama si mimi kazi yangu, anachezea watu.
Waqad faza man salla ala alhabibi Muhammad. Wasali wasalimu.
Kwa hiyo mtu mashekhe wanasema zayinu bawatinakum bitaqwa kama zayantum dhawahirakum bil malabis. Zayinu bawatinakum bitaqwa kama zayantum dhawahirakum bil malabis. Nyoyo zenu zipambeni kwa uchamungu kama mnavyozipamba viwiliwili vyenu kwa mavazi. Mavazi hili wapendeza, wapendeza. Isiye kupendeza ni kwa mwili, kupendeza ni hapa, takwa. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu anatazama nyoyo. Huyu moyo huu wa mcha Mungu kweli huyu, au unafanya dhihaka? Mwenyezi Mungu anatazama nyoyo zetu, ndizo anazoangalia. Hatizami sura na mali, kwamba una sura nzuri. Sio sura nzuri wala mali, kinachotazamwa ni moyo na matendo yako, vitu vili. Moyo wafanya nini? Kwa hiyo shauri yako, kama wewe wafanya kazi yako ni kuwaroga watu, ndio matendo anaoangalia Mungu hayo. Kama moyo wako una takwa ya kumcha Mungu na matendo mazuri, hayo ya kheri, hayo ndio tunayotakiwa Waislamu. Ulimwengu umekwisha, ulimwengu umekwisha. Sasa hivi watu wanakufa kama nini? Hawafi watu leo, wanakufa kama kitu gani? Kama alomwagiwa nini, kitu gani? Sumu au pupu. Sasa wewe wangoja nini? Wewe unafikiri utapona hapo? Una mkataba na Mungu? Wewe una mkataba wa kuishi miaka mingapi hapo? Unaona yule aliyekufa ni mpumbavu, sio? Wewe ndio mwerevu. Yule aliyekufa na mpumbavu mjinga yule, wewe ndio mwerevu. Tubie, tutubieni kwa Mungu. Tubu ila Allah. Tutubie kwa Mungu. Tusifanye dhihaka. Na kama unasoma usome kweli.
Na tupendane, hilo jambo kubwa, watu wapendane. Dabba ilaikum daul umami qablakum albaghdhau walhasad hiya alhaliqa haliqatu din la haliqatu sha'r. Umeshaingia na umetembea kwenu ugonjwa wa watu waliopita kabla yenu. Ugonjwa gani? Mtume asema albaghdhau walhasad, ugonjwa wa kuchukiana na kuhusudiana bila makosa. Kuchukiana, huyu amchukia huyu, hakuna jambo, hakuna sababu, kwa sababu labda akavaa vizuri achukiwa tu, au kapata cheo hiki achukiwa, na kubughudhiana, mambo hayo. Mtume asema hiya alhaliqa, ugonjwa huo ndio kinyozi. Haliqatu din, kinyozi cha nini? Cha dini. Dini itakuwa hakuna kama watu wanabughudhiana bure, wanachukiana bure. Maana kisha umechukua mtaa wangu, ni bughudha hiyo. Mtaa gani? Wewe umeumba mtaa hapa? Haliqatu din la haliqatu shar, kinyozi cha dini, sio kinyozi cha nywele. Huu ni ugonjwa wa wenzetu waliopita huko, leo umetuingilia katika sisi umati Muhammad. Afa ukhbirukum bishai'in in fa'altumuhu tahababtum. Mtume asema hivi, siwape habari ya jambo ambalo mkilifanya basi mtapendana, zile bughudha zitafanya zitaondoka. Nini? Afshu salama bainakum.
Assalamu alaikum.
Hii salam ndio itangazwe, yani wewe ufanye jambo litakalofanya ndugu yako awe salama, na yule naye afanye jambo litakalosababisha yeye naye awe nini? Ndio afshu salama. Kuna kutoa salamu tu, salamu alaikum, halafu hiyo ikawa haikuleta tabu, haikuleta faida. Maanake ni wewe utoe salama, amani kwa mwenzako, na ule mwenzako naye alete nini? Amani. Hivi ndio tutafanikiwa, lakini sio kufuga mambo ya kubishana, mambo ya nini, kuchukiana, hakuna faida ya aina yoyote. Hasadi ni mbaya. Alhasadu yakulu hasanat kama taakulu naru lhatab, alhasudu la yasudu. Miji imekufa wallahi. Ukienda huko kama ukienda huko msikiti mkubwa na sasa hivi wale wanaojenga misikiti sijui wanajenga kwa sababu gani? Wanajenga kwa kutaka pesa, wanajenga kwa hapo pana waumini. Unakuta msikiti mkubwa, lakini ukiingia wanaoswali hawaje msikiti. Miji hiyo imebugudhiana, hawaswali mahala pamoja wote, kila mmoja na msikiti wake, kila mmoja na msikiti wake, kila mmoja na msikiti wake. Ndio Uislamu kweli huo? Ndio twapendana hivi? Kwa nini isiwe ni msikiti mmoja wote? Ndio takapoona kwamba hapo Uislamu haupo, haupo. Mwisho sasa kila mtu atajenga kijisikiti chake hapo nyumbani, aswali peke yake na wakeze na watoto wake, basi ndio itavyokuwa. Kwa hivyo inshallah, mimi ni kupanua tu wigo wa maneno ya ndugu yetu huyu aliyoyasema, ni maneno makubwa sana, na wala hakuna sababu ya kusema sana sasa hivi, maana hata kile ukisema ambia yule naye sijui nini, ukisema ambia yule naye angalia asema nini yule, kile utakavyosema. Kwa hiyo sasa hivi ni kuacha, kila mmoja atajua mwenyewe. Kila mmoja atajua mwenyewe, si atakwenda mwenyewe kwa Mungu wake. Kwani mimi ndio nilomuumba hapa? Kaumbwa na Mola wake, anamsubiri. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun.
Yeye ndiye aliyeumba watu na majini yeye. Halafu kawaambia ma khalaqtul jinna wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuumba watu na majini ila waniabudu. Sasa wewe mwanadamu ulioumbwa na Mungu, jifikirie, wamwabudu Mola wako? Na kama humwabudu utakwenda kutana naye vipi siku ya Kiyama?
La ilaha illallah. La ilaha.
Na kiyama watu wanaona labda ni siku hizo. Hapana, kiyama ni tangu pale unapofumba macho yako, ukifa tu tayari umeshaingia kiyama, umeshaingia pale. Watu wakikuzika kule, wanakuzika tu ndio wanakupeleka kiyama tayari pale. Pale ndio kiyama chako kinaanzia pale. Kama ni vurugu zaanzia pale, na kama starehe zaanzia pale pale.
La ilaha illallah.
Wewe wafikiria labda mpaka huu Mungu unamfanya kama ni baba yako. Mungu sio baba yako bwana, sio kama unapomwona babu au nani ukamchezea. Aliyeumba dunia namna hii, eh? Wanyama, kila kitu, bahari, nenda kule usiku na mchana. Hebu angalia, ingelikuwa ni mchana peke yake hakuna usiku, ingelikuwa nini? Ingelikuwa ni usiku peke yake, mchana hakuna, ingelikuwa nini? He, fananiza hapo vitu viwili hivyo. Usiku lazima mchana. Hebu angalia, ingelikuwa ni mchana tu hakuna usiku, na ingelikuwa ni usiku tu hakuna mchana, hivi mngefanya nini? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu inshallah tumuombe kwa baraka ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuongoze tuwe wacha Mungu wa kweli.
Amin ya Rab. Amin. Amin ya Rab.
Tukiwa ni mashehe, ni mashehe wa kuwaonea huruma wenzetu, sio umekaa tu hapo kwa sababu ni shekhe. Madrasa ndakufa hapa, alikuwa na madrasa hakuna. Halafu madrasa ni hizi ambazo watu hata Fatiha hawajui. Madrasa gani hizo? Madrasa gani hizo? Hebu turudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu safari ya kwenda akhera iko karibu sana. Turudi kwa Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru wenye hadhara hii na wao watuombee, wameonyesha ukubwa wa imani zao kwa kutuita katika hadhara hii ya kumsifu mtume wetu Muhammad, wakatoa vyakula vyao mpaka vinasifiwa hapa, walaji wameondoka na sifa. Wanasema hatuna cha kuwalipa hawa, ila Mungu ndiye atakayewalipa. Sisi tunasema hatuna cha kuwalipa kwa sababu mmetuita kwa ajili ya kushirikiana katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo vyakula basi, lakini sisi tunasema kwa sababu mmetuita tuje tushirikiane kwa ajili ya kumswalia mtume wetu Muhammad na kuadhimisha mazazi yake, Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi. Na kama mlivyovitoa kwa sababu ya takrima, basi Mwenyezi Mungu atawapa badali ya hivyo. Na kila aliyekuja basi Mwenyezi Mungu inshallah umjalie kheri. Yoyote aliyekuja katika maonja haya kwa ajili ya kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi aondoke hapa na hali ya kuwa shida zake ziwe zimeondoka, kama si zote lakini angalau asilimia fulani zimeondoka. Na nchi yetu Mwenyezi Mungu aitie amani. Nchi yetu na viongozi wetu Mwenyezi Mungu ape amani. Wote wanaokuwa wanaumwa, wengine mashehe, viongozi wa nchi na nini, Mwenyezi Mungu afanye mambo yao mazuri ili waweze kutuongoza vizuri. Maana wakiwa mambo yao ni mazuri wataweza kutuongoza vizuri kwa hekima kubwa na kwa kheri kubwa katika dunia hii ambayo ni ya mpito, si ya maisha. Kila mmoja amtakie mwenzake mema. Yule aliyekuwa ni kiongozi amtakie raia wake mazuri, ili tuweze kuhitimisha ulimwengu huu kila mmoja akiwa na furaha, isiwe anamchukia huyu kwa sababu alimkwaza mahala fulani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.